Leo nataka nikuambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikukumbushe kitu. Watu wengi tunakimbilia kwamba tutendewe miujiza, lakini hatutaki kutengeneza ukaribu na Mungu, ukaribu na Roho Mtakatifu. Kumbuka kile unachokikimbilia kumbe kipo ndani yako. Roho Mtakatifu yuko ndani yetu na anahitaji kutusaidia, kutuokoa, kutubariki, kutufanikisha, kutufungua na kutupa kile tunachokihitaji. Sisi tunakimbilia kukimbilia vitu ambavyo ni secondary, lakini tunaacha vitu ambavyo ni primary. Tunakimbilia pesa, utajiri, mafanikio. Lakini maandiko yanasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu yale yote mengine utazidishiwa. Hapo Mungu alikuwa na maana gani? Kumbe tukimtafuta Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, tukaanza kutembea naye, kumuona kama mtu, tukampenda, tukamthamini, tukamwamini na kutembea naye kama rafiki, na kupa hakika chochote kile unachohangaikia duniani kitaanza kuhangaikia. Watu wengi hatujui mahesabu, ndio maana tunateseka. Leo nataka anza kubadilisha perception. Baada ya kuanza kukimbilia oh nikombolewe, oh nitabiliwe, oh mara nifunguliwe. Tengeneza, kwa sababu mfunguaji unayemtafuta yuko ndani yako. Anayetaka kukubariki unayemtafuta nje yuko ndani yake. Unayemtafuta akufungue yuko ndani yako. Unayemtafuta akutabilie yuko ndani yako. Unachohitaji kujua kwamba kila mwanadamu amepewa sawa Roho Mtakatifu. Unapookoka tu ukamkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaokoka, unapata zawadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye yuko ndani yako, lakini pia huwa anafurahi, anahisia, anahuzunika pale unapoenda kinyume na mapenzi yake. Sasa lazima uchunguze matendo yako, maisha yako unayoyaishi yanamfurahisha, kwa sababu utakimbilia unabii, utakimbilia kuombewa, lakini kama hujabadilisha maisha yako, ina maana Roho Mtakatifu anayetoa yale mambo yote hataweza kukugusa, kwa sababu unamkimbilia nje, yuko ndani, unamwacha, umeacha, umemhuzunisha. Hata ukienda nje hatakusaidia, kwa sababu aliyeko ndani yako ndo yule yule ambaye angetumika. Kwa leo anza kubadilisha perception. Wakristo wengi tumelewa, tumepoteza focus kwa sababu hatujui maandiko, hatusomi Biblia. Biblia ni chakula cha roho. Biblia ni upanga wa Roho Mtakatifu. Leo tukianza kujifunza na kujua mahesabu ya roho, ina maana hatutoteseka tena. Mimi wito wangu kwako, anza kumfurahisha Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako. Ataweza kukupa chochote unachokihitaji. Na baadaye ya kumwomba vitu vya ziada, pesa, magari, mahusiano, kwanza omba urafiki naye. Alafu kisha kuwa rafiki naye, ina maana hayo yote atakuzidishia. Ndio maana Yesu akasema wazi wazi, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Ufalme wa Mungu na haki yake ina maana ni uwepo wa Roho ndani yako ambaye yuko active. Yaani nikiwa na maana gani? Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, anza kumuona kama mtu. Hutoweza kufika mbali, hutoweza kufanikiwa, hutoweza kutembea na miujiza, hutoweza kuwa ni mtu ambaye haulogeki kama hautoanza kumfanya Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako kama rafiki. Unaongea naye, unacheka naye, unafurahi naye, unatembea naye, una hug naye. Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anakupenda sana na anahitaji umjue. Lakini Wakristo wengi tuna Roho Mtakatifu lakini hatumtumii. Kumbuka tunatembea kwa miguu yetu, lakini Roho Mtakatifu alitaka yeye atubebe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Roho Mtakatifu wewe umembeba ndani yako na unahangaika kwamba una mateso, una maumivu, una magonjwa. Na wakati Roho Mtakatifu huyo huyo angekusaidia kukubeba. Ndio maana maandiko yamesemaje kwamba njooni nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Aliyesema atakupumzisha ina maana ni Roho Mtakatifu, kwa sababu Yesu Kristo na Baba yetu wa mbinguni wenyewe wako mbinguni kwenye kiti cha enzi, na Yesu atashuka siku ya mwisho. Lakini alivyotaka kuondoka akasemaje? Sitoacha ninyi yatima, bali nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa Wakristo wengi tunamjua Yesu kwa sababu alikuja kimwili na tunamjua kama mwanadamu, lakini pia tunamjua Mungu kwa sababu yeye ni kama baba zetu tu hawa tulionao. Lakini wengi Roho Mtakatifu hatumjui kwa sababu tunamuhusianisha na vitu tofauti tofauti. Mara Roho Mtakatifu ni moto, mara ni nguvu, mara ni mafuta, mara ni vitu vingi vingi, sawa. Ni kweli anaweza awe kwenye mfumo huo, naweza ajidhihirishe kwenye mifumo hiyo hiyo, hata upepo, hata nini. Lakini Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anahuzunika, anaongea. Ndio maana ukifuatilia vizuri sana kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari kuanzia wa 16 mpaka 18, anakuambia usimhuzunishe Roho Mtakatifu na usitweze unabii. Usimhuzunishe kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza huzunike kulingana na matendo yetu. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu unayenisikiliza, ukibadili matendo yako ukaanza kumjua Roho Mtakatifu na kumtambua kama mtu na kuanza kuomba msaada wake na kutengeneza urafiki naye, na kupa uhakika maisha yako yataanza kubadilika. Hakuna haja ya kwenda kutafuta unabii kwa sababu unabii utakuwa nao ndani yako. Hautaanza kuhangaika kutafuta miujiza, muujiza utakuwa unatembea nao. Hautaanza kuhangaika kutafuta utajiri kwa sababu utajiri na heshima utakuwa nao ndani yako. Watu wengi tunakimbilia vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ni zaidi ya vipawa. Wengine tunatafuta kunena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha, ni zaidi ya kunena kwa lugha, kwa sababu vile vipawa unavyoviona 9, lakini pia yeye anahitaji ushirika, lakini pia anahitaji urafiki na sisi. Kwa hiyo yeye ni zaidi, yeye ni mfariji pia, yeye ni mwenye neema. Yeye anaweza kukufanyia chochote unachokihitaji hapa duniani. Leo anza kumpenda Roho Mtakatifu, anza kumwamini, anza kutembea naye, anza kumheshimu, anza kumjali, anza kumthamini. Ndio maana ukifuatilia kipindi kile cha sanduku la Mungu, alichukuliwa mtu wa kwanza walipolitoa kwa Wafilisti, alipopewa mtu wa kwanza hakulijali zaidi ya miaka 20 hakubarikiwa, lakini alipopelekewa Abednego mara ya pili miezi mitatu tu akawa amebarikiwa. Kwa hiyo watu wengi kwa nini hatubarikiwi? Kwa sababu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yetu hatumthamini, hatumjali na tunafanya vitu vinavyomhuzunisha, ndio maana anakasirika wala hawezi akatusaidia. Kwa kuwa na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, kutembea naye ni kitu kingine. Yaani kumbeba tu Roho Mtakatifu ni kitu kimoja, lakini Roho Mtakatifu kukusaidia ni kitu kingine. Kwa hiyo kukusaidia Roho Mtakatifu au kujazwa na Roho Mtakatifu ni maamuzi yako. Ndio maana Wakristo wote tuna Roho Mtakatifu, lakini wanaosaidiwa na Roho Mtakatifu ni wachache. Leo badilisha mindset rafiki yangu. Anza kuamini katika Roho Mtakatifu, anza kumwona kama mtu, anza kuongea naye usiku na mchana, na kupa uhakika ana majibu. Si kitu cha kukupeleka kwenye lengo lako, bali ni lengo lako. Si kitu ambacho kitakufanikisha, bali yeye ndo mafanikio. Kwa hiyo sio kitu, ni mtu. Roho Mtakatifu usimchukulie kama nguvu, kama kitu, kama uwepo, kama hali fulani, kama upepo fulani. Hapana, ni mtu, ni rafiki. Mtu rafiki. Anza kumheshimu, anza kumpenda, anza kumkaribisha, anza kumjali, anza kumthamini, anza kumfurahia, anza kupiga naye story, anza kuongea naye vizuri, na kupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.